Simba. Umetoka safari ya Ngorongoro na leo tunakuona hapa kwenye hamasa za Simba. Naona kama furaha imezidi sana.
Tena imezidi kupitiliza. Simba sio shida zetu, sio shida ndogo ndogo. Yaani tuna furaha mpaka. Unajua hii ni wiki ya wana Simba, wiki ya Simba Day, yani ni furaha yetu. Kwa hiyo hii ni sikukuu yetu tarehe 8 kesho kutwa tunatimiza miaka 90 ya Simba.
Naona kama swala la jezi limekuwa kama ni swala mtambuka. Hamasa imekuwa ni kubwa sana kuhamasisha watu wanunue jezi. Ni kama hamjiamini.
Tunajiamini kwa sababu tunasema hivyo kwa sababu yani tuna kwa hiyo tunahamasisha kwamba watu wavae jezi original. Jezi feki zimekuwa ni nyingi, zimetoka sana. Yaani jezi zimetoka siku tatu tu, lakini baada hapo zikawa zimetokea jezi feki zimekuwa nyingi kuliko hata jezi original. Kwa hiyo unakuta hata sasa hivi ukienda kwa jezi kwenda kwa Jayrutty huwezi kupata tena jezi original. Jezi feki ndio zimejaa mtaani. Kwa hiyo tunahamasisha watu waendelee kuvaa jezi original, sio jezi feki. Ndio maana unakuta swala la kuhamasisha limekuwa ni lingi kuliko hata vitu vingine vyote.
Swali linaloendelea la kusema kwamba wana Simba jezi zenu zinavuja mapema sana. Shida ni nini tu na mpaka inatokea jezi zenu zinavuja kuliko muda sahihi ambao mnatakiwa zizinduliwe?
Kamati ya Jayrutty ambayo inaendesha udhamini wa jezi umekuwa hauko, yani haujanyooka. Jayrutty anatakiwa dhibiti sana ambao watu wanawapa kazi kwa ajili ya kusambaza jezi zake. Hata kama anawapa watu kazi, zile kazi zinakuwa zinakuja haraka kabla yeye mwenyewe hajatoa neno lolote kuhusu jezi zake. Ya, ndio hivyo.
Na mmejipangaje kuelekea siku yenu ya Simba Day? Kwa sababu naona hamasa zimekuwa ni kubwa, mwamko umekuwa ni mkubwa sana. Nini siri ya mafanikio yenu na nini mnaelekea kuelekea Simba Day?
Simba tumejipanga vizuri. Nataka tu tuwaambie wana Simba wote wanunue tiketi kwa wingi. Jezi original ambazo zimetolewa na mdhamini wetu Jayrutty, tuendelee kuisupport Simba yetu na tuendelee kuisupport klabu yetu. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Siku ya Simba Day ndio kama inakaribia, lakini tunapenda macho kwa sababu tuna mechi ngumu. Tarehe 12 mwezi wa 8 tuna mtanange mwingine pale Zanzibar ambao tunacheza na watani wetu, ambao ukiangalia moto unawaka. Yaani kila sehemu kunaendelea kuzizima. Si Simba sio Yanga. Moto joto linaendelea kupanda kila panapokucha.
Tunda, ni kama mna presha kubwa sana baada ya migogoro kutokea kwenye upande wenu. Tunaona siku ya juzi imetokea sintofahamu, kila mtu ana maswali mengi. Ingawa jana mmekuja na statement ya kwamba kila kitu kimeisha, mnajiandaa na Simba Day, lakini kama presha bado mashabiki na wachezaji pia ipo bado mpaka sasa.
Tunataka tu tuambie yani tunataka tuambie wenyekiti wetu, viongozi wetu, bodi yetu, kama kuna kitu chochote kinachoendelea mbele ya uongozi wetu, tajiri wetu Mo Dewji, basi wanatakiwa kuweke hadharani. Wanatakiwa wakiweke hadharani. Mwenyekiti Murtani Mangungu pamoja na bodi yake ya kurugenzi wa Simba Sport Club, kama kuna kitu ambacho Mo Dewji anaenda tofauti na nani na mwenendo wa klabu yetu, basi wanatakiwa watamke. Sio akija kwenye mkutano wa Simba Sport Club anatuambia eti Mo Dewji kachangia bilioni 600 si bilioni 60, alafu mwisho wa siku kelele zinakuja kuwa kama ni kweli kuna kitu kinachoendelea mbele ya Simba, basi anatakiwa Murtani Mangungu na bodi yake watuweke bayana, kwa sababu haya yanaendelea. Tarehe 12, tarehe 12 tukifungwa, tarehe 12 tukifungwa kwa yanaendelea, tutadili na kila kiongozi.
Tarehe 12 mkifungwa,
Tarehe 12 mwezi wa 8 tukifungwa, tutadili na kila kiongozi, kwa sababu haya aliyoanzisha ndio atakuja kutuambia aliyatolea wapi. Kwa sababu kama ni uchafu wanaficha wenyewe huko ndani, hawataki kutuambia si mashabiki na wanachama yanayoendelea ndani ya bodi na mbele ya Simba, sisi hatuyajui. Tarehe 12 tukifungwa, kila mtu tutacheza naye. Haina kiongozi yoyote tutaruka naye. Tunatumia gharama nyingi kusafiri mikoani, tunatumia gharama nyingi kununua jezi, tunatumia gharama nyingi kwenda uwanjani, lakini viongozi wa Simba hawafuati kile mashabiki wanachokitaka sisi.
Kama mmeumia sana baada ya kauli ya kuonekana kwamba viongozi wenu hamko stable.
Tena tutaumia zaidi utakaposikia Feisal Feitoto ameenda Yanga Africa.
Na ni kweli anaenda.
Yaani tutaumia zaidi. Basi tutajua uongozi wa Simba, basi hatuna viongozi. Yaani hatuna viongozi thabiti, hawajali furaha zetu sisi viongozi wa Simba. Hawajali furaha zetu, yaani viongozi wa Simba hawajali zile furaha. Kama kweli Feisal Salum ataenda Yanga Africans, basi viongozi wa Simba watakuwa hawajatutendea haki kabisa mashabiki wake.
Kama mnamhitaji sana Faisal.
Tena vibaya mno. Sio sisi tumemtaja kwa yeye anacheza mwaka ngapi Azam? Si mwaka wa 3 sasa hivi. Tunamhitaji kila mwaka, lakini mwaka huu kama anaenda Yanga, basi viongozi wa Simba watakuwa wametukosea 100%. Kazi ni kuleta midomo tu, kazi ni kuleta vitu ambavyo vina maana, lakini vitu vya maana tunavitaka hawavileti. Yaani mwaka huu tutadili nao na tutaruka nao.